Kuna haja ya sisi kuwa wanafiki mbele za Mungu juu ya yale tunayopitia, kwa sababu hakuna kilichositirika mbele zake Mungu. Vyote anavijua kuhusiana na maisha yetu, anajua kila kitu kuhusiana na sisi. Kwa hiyo usijinafikie mbele za Mungu, usijitese mbele zake. Anasema mizigo yote tumtwishe yeye. Tukijisikia kulia, tutalia mbele zake. Yeye anatujua sisi kama watoto, na kwa kuwa tumempokea Yesu Kristo, hata kama bado hujampokea Yesu Kristo, mfanye leo mwokozi wa maisha yako, ili wewe uweze kuishi kulingana na yale ambayo inabidi uyaishi, kulingana na lile kusudi ambayo Mungu alikuumbia uje kufanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuna haja ya kujinafikia. Tujue kwamba Yesu Kristo alishakufa kwa ajili yetu, alibeba madhaifu yetu, alibeba kila kitu ambacho kitatufanya sisi tusifikie lile lengo ambalo Mungu alikusudia tuliishi, ili tuweze kuwa huru mbele zake, ili neno lake tulijue, tuweze kuliishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumtuke yeye fadhaa zetu, mizigo yetu, na yeye atatupa raha, na yeye atatupumzisha. Tusiwategemee wanadamu, kwa sababu anasema amelaaniwa mtegemee mwanadamu, lakini atakayekaa na Mungu huyo atakaa salama. Atakayemtegemea Mungu, atakayemcha Bwana, huyo mtu nini atakaa salama. Kwa na sisi pia tukimtegemea Mungu, ina maana tutakaa nini? Tutakaa salama. Tusiende kwa unafiki, kwa doctrine mbalimbali ambazo sisi tunakuwa tumezijengea. Mungu wetu ni infinitely, Mungu wetu hana mwanzo, pia hana mwisho. Kwa hiyo inabidi tuenjoy katika neema yake ili tuweze kuishi lile kusudi ambalo alituumbia tuje kufanya kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unafiki tuuondoe. Ukiwa mtu wa kukalili kalili kila kitu unataka kukalili, watu wanafanya nini, hiki wanafanya nini, mbona utaumia, utateseka kwa sababu utataka kutumia akili zako wewe kama wewe. Kikubwa mwelewe Mungu anakuambia nini. Elewa Mungu yeye ni nani, kwa nini amekuumba kwenye dunia na kwa nini amekuweka kwenye muda huu. Then kuwa wazi kwake. Unapojisikia hivi na hivi, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa sababu katika hili najua kuna somo nataka kunifundisha. Ukiona kuna jambo fulani pia limetokea, mwambie Mungu, hapa nataka nijifunze jambo gani? Kuna jambo gani ambalo nakusudia nijifunze mahali hapa? Kwa hiyo tukiwa watu hao wa shukurani, watu ambao hatuna hali ya unafiki, tunajinafikia ile hali tunapitia hali ngumu, tutazidi kuteseka na tutazidi kuumia. Taarifa ni kwamba jua Yesu Kristo alishafanya kila kitu kwa ajili yako ili wewe uweze kuona clear ile njia ambayo Mungu alikuwa amekusudia uje kuishi kwenye dunia. Biblia inasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Kwa hiyo sisi tukimpa mioyo yetu, macho yetu yatapendezwa na njia zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, haina haja ya kujinafikia. Tuwe kama watoto mbele za Mungu. Ukiwa kama mtoto inamaanisha wewe unakuwa moldable. Wewe unaweza ukakunjika, wewe unaweza ukanyooshwa. Lakini ukienda kwa Mungu wewe kama mtu mzima, wewe ndo kila kitu, wewe ndo hivi na hivi na nini, Mungu mbona mimi nimefanya hiki sasa, Mungu hivi na hivi. Itakukosti na uta experience Mungu kwa ukubwa, ila kikubwa utaishia kuwa mnafiki kwa sababu huta enjoy ile grace ya Mungu, huta enjoy ile neema ya Mungu. Kwa Mungu ni mwema sana, anatupenda na tuzidi kumtegemea yeye. Tumche Mungu ili tupate hekima, tumche Mungu ili tuweze miaka yetu iweze kuwa mingi zaidi. Yes, Mungu ni mwema sana. Barikiwa ndugu mtazamaji, unafiki tuuache, twende kwa Mungu sisi kama tulivyo. Yeye atatupumzisha, yeye atatupa raha. Bwana Yesu asifiwe sana and be blessed.